Jina ni Isaack Lokwawi. Namshukuru Mungu, nampenda Yesu. Natoka village ya Lomopus, Zone ya Chokchok. Nashiriki katika kanisa letu ambayo naipenda, Baptist. Yeah. Maisha yangu, labda nisimulie kidogo maisha yangu kabla ya kumjua Mungu. Maisha yangu yalikuwa na matatizo mingi. Changamoto ilinifuata baada ingine kwa kuwa sikuwa namjua Mungu. Nilikuwa nakunywa pombe, nakula tumbako, nashiriki katika matendo mabaya ambayo hayakuwa yanamfurahisha Mungu. Kweli namshukuru Mungu kwa kupitia kwa wainjilisti, kwa huduma za kanisa ambayo nilishirikishwa na wainjilisti walionipata na kunishawishi kumpata Mungu. Mimi nilimjua Mungu miaka 4 iliyopita kupitia kwa kikundi ya wavulana ambao waliweza kunisaidia kumjua Mungu. Labda niseme kwa majina, Emaze alikuwa ni yule mmoja ambaye alinisaidia kumjua Mungu. Katika huduma yangu tangu nimjue Mungu, Mungu ameweza kunifanikisha na kunipa sauti ya kuwasaidia wengine ambao bado kwenye kichaka, giza ya ulimwengu. Niko na vikundi ya wavulana wa saba ambao ninajaribu na kasana na kwa upendo wa Mwenyezi Mungu najua nitasaidia wao pia wapate kufika kiwango ambayo nimefika kwa kumjua Mungu. Vijana hawa ninatumia vifaa kama hii. Tunasema audio Bible kwa Kiingereza, na pia tunatumia Biblia. Hizi vifaa wakati tunampa ama tunaheka, tunasikia Biblia nikichambua neno baada ya neno. Biblia hii imenisaidia sana kwa kuwa kuna wengi wetu ambao hatuelewi lugha ya Kiswahili. Ilikuwa ni vizuri sana wakati unaweka na unasikia. Imekuwa sana ya baraka sana. Nashukuru Mungu kwa ile kampuni ama programu hii ya Audio Bible ambayo imeweza sana kueneza ujumbe ya Mungu katika mashinani. Jambo lingine, mimi labda niseme nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana kwa umbali huu. Mimi nasema imegharimu mkono ya Mwenyezi Mungu. Hivi kanisani vijana hawa ama timu yangu ya vikundi vijana wa saba plus na mimi tuko wanane. Kazi yetu hapa ni kusafisha kanisa, kuhakikisha kazi ya kanisa yetu iko salama, usafi kanisani, pia kuwashawishi wengine, kuwazindua kuwa wokovu ni bora. Inasaidia mtu kuwa kando na maovu. Hiyo ni kitu ambayo mimi, kitu ya kwanza ambayo ni kipaumbele ambayo nafanya yeye, ambaye yule ambaye nampata kwa kila ambao tunakutana nao tu kwa kila wakati.